Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante bwana, asante sana kwa kuendelea kuichagua channel yako pendwa kabisa ya kutoka Bongo Konki TV kwa lengo la kuwa unapata zile habari ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Yes, najua upo ready kwa ajili ya kupata zile stori zote kali ambazo huwa zinabang na kutrend kwenye social network. Of course, kama ndio unatazama kwa mara ya kwanza kabisa Bongo Konki TV na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuhabarisha kwa stori zote kali ambazo zinabang ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2018, Jumapili fulani hivi. Yes, niko na story ambayo naweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni story ambayo inahusu media. Kivipi kiaje, sokana mimi uweze kufahamu ni story ipi hiyo. By the way, kumekuwa na mvutano mkubwa sana kuhusiana na Wasafi Media pamoja na Clouds Media kuhusiana tu na ile kwamba kumtafuta mmiliki halali wa hizo media ni nani. Yes. Lakini pia tuliona competition kati ya Soudy Brown ambaye ni miongoni kati ya wafanyakazi wa CMG, ni kwa maana kwamba Clouds Media, lakini pia tuliona competition ya Sudi pamoja na meneja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale, walipokuwa wanabishana kupitia social network kwenye Instagram, najua zile. Yes, kuna comment moja ambayo Soudy Brown alicomment akasema kwamba nashangaa tu sisi vijakazi tunagombana hivi kutupiana maneno ya hapa na pale, lakini pia ukiangalia bosi wetu ni mmoja ambaye ni Joseph Kusaga, sisi ni wafanyakazi tunajua zile. Yes, na vitu kama kukawa kunaleta maswali mengi sana kuhusiana na vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hizo media mbili, kuhusiana na huyo mmiliki, lakini pia waja kama unavyojua huwa wakosi la kuzungumza. Komenti zimekuwa nyingi sana mpaka zimepelekea mpaka kumekuwa na ile team Diamond nao unajua wamekuwa wakirusha maneno vijembe kibao, dai kwamba ile media ya Wasafi by the way ni mmiliki halali ni Diamond Platnumz, unajua zile. Yes, imekuwa ikizungumzwa mengi sana. Sasa kama unamfahamu Mange Kimambi, Mange Kimambi ni miongoni kati ya wanaharakati wa mitandaoni, ni mtu ambaye by the way kwenye masuala ya siasa ni mtu ambaye anakuwaga yuko mbele sana kupinga, kutetea, unajua zile, naweza kusema kwamba ni mwanaharakati. By the way, ni mwanaharakati si kwenye siasa tu, hata kwenye burudani pia huwa anakuja. Sasa kuna hili timbuli ambalo limekuwa likiendelea way back. Mange Kimambi aliwahi kuambia Tanzania ama aliwahi kuandika kupitia peji yake ya Instagram na kusema kwamba media ya Wasafi si ya Diamond Platnumz, media ya Wasafi ni ya Joseph Kusaga. Lakini pia komenti zilikuwa nyingi sana, unajua zile. Yeah, sasa Mange Kimambi leo kupitia ukurasa wake wa Instagram by the way amepost document ambazo zinaonesha mmiliki halali wa media ya Wasafi, unajua zile. Yes, unajua siku zote hata kama ni kampuni, mtu ambaye anakuwa na share kubwa, huyo ndo tunasema kwamba ni mmiliki, unajua zile. Yes, wewe ukiwa na share ndogo na unakuwa ni miongoni kati ya wamiliki, lakini mmiliki halali ni yule mtu ambaye anakuwa na hisa kubwa. Sasa Mange Kimambi ameposti hizo document, na hizo document by the way zilikuwa zinasomeka hivi.
Kwa kupitia posti ya Instagram ya Mange ambayo aliposti, ameandika hivi: huyo namba moja mwenye asilimia 53 ni mke wa Joseph Kusaga. Joseph hakutaka kuweka jina lake hapo ili mtu akiangalia fasta fasta asijue yeye ndiye mmiliki mkuu wa Wasafi. And you know what, wana guarantee soon as Wasafi itaanza simama na kuanza kutengeneza pesa, kina Kusaga watamdoubt, watamtoa Diamond, wataweza kumforce Diamond kwa haraka tu, sababu wao ndio main shareholder. Unaona, kwa sababu wao ndio wamiliki kabisa wa Wasafi Media. Akasema kwamba kumbuka, sababu juu ya Joseph Kusaga kuanzisha Wasafi Media ni sababu hakutaka kugawana pasu kwa pasu na ndugu zake. Nikukumbushe tu kwamba Joseph Kusaga yeye pia ile ilikuwa ni kama vile mali ya familia, umeona eh? Sasa pale Clouds Media Group waliachiwa na baba yao, ndiye aliyekuwa mmiliki wa Clouds. Kwa hiyo mkiwa kama familia labda mpo wanne watano, umeona eh? Mna share pale. Kwa hiyo ambacho amekifanya huyu ni kutaka kujitoa hivi pembeni kuweza kuwakimbia ndugu zake. Kumbuka sababu juu ya Joseph Kusaga kuanzisha Wasafi Media ni sababu hakutaka kugawana pasu kwa pasu na ndugu zake huko Clouds, na akashindwa kuwaonyesha ndugu zake kwamba Kama anaanzisha kule, na kitu kikubwa ambacho amefanya, kwa sababu yeye sio main shareholder wa Clouds. Main shareholder alikuwa ni marehemu baba yao, ila Wasafi yeye ndio mmiliki mkuu, atamforce Diamond. Na kitu ambacho kinaendelea hapa ni jinsi ambavyo ataenda kuisimamisha Wasafi, na anasema kwamba hizo ni share za Wasafi TV, nikipata za Wasafi Radio nitarushia za Wasafi Radio, ndio dai ana share ndogo mno kabisa. Sasa kwa kitu ambacho kinaendelea kwamba Diamond ana share huku, lakini pia kwa Wasafi Radio pia ana share, lakini sasa tunaambiwa Wasafi Radio ana share ndogo mno kuliko share ambayo alikuwa nayo hata hapo ya asilimia 45 tunaiona. Sasa mimi sielewi ni nini ambacho kinaendelea. Sasa tukija kwa upande mwingine, kama Diamond pia ana share huku, kwa nini ile neno mapinduzi ya kiburudani yanakuja? Ina maana kwamba Joseph Kusaga na ndugu zake ndio watu ambao walikuwa wanawanyonya wasanii kupitia Tigo Fiesta, au ilikuwaje? Sasa labda Joseph Kusaga anataka kuja huku ni kwa sababu afanye kitu cha pekee yake na kuonekana yeye ni mbora zaidi ya wenzake. Mimi naye hatujui, lakini mwisho wa siku story ndio hiyo hapo. Diamond si mmiliki wa Wasafi Media. Diamond atabakia kuwa mmiliki wa WCB, labda ile upande wa kumiliki tu wasanii, lakini upande wa Wasafi Radio pamoja na Wasafi TV mmiliki halali kabisa ni Joseph Kusaga, na ametaka kutokuwaonyesha Watanzania kwamba yeye ndiye mmiliki halali, akaamua kumweka mke wake ambaye ni Joaina Kusaga. Tunafahamu kwamba ndiye mmiliki wa Prime Time Promotion ambao wao pia ndio toka Fiesta inaanza miaka hiyo mpaka leo wamefikisha hapa, ndiye mmiliki. Sasa mimi nachokiona hapa kama vile Clouds inaenda kufa. Sasa kama Clouds inaenda kufa, da kuna ndugu zetu mjini, kiukweli maisha yatakuwa magumu, lakini yote ni heri. Unajua, unapokuwa unafanya kazi sehemu, hutakiwi kusubiria mshahara wa boss kila siku, tunaambiwa unatakiwa utegemee na upande mwingine.
Yes, bana, mpaka kufikia hapo nakuwa sina la ziada kabisa ndani ya chaneli yetu pendwa kutoka Bongo Konki TV. Kikubwa tu ni kwamba endelea kuwa karibu kabisa na chaneli yako ya Bongo Konki TV. Sisi tutaendelea kukuletea update stories zote ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Right now, let me sign out. Next time. Bye bye.